Jinsi ambavyo msongo wa mawazo, wasiwasi, hofu, uoga na kuwa na matatizo kwenye mahusiano, yani migogoro isiyoisha kwenye ndoa inavyoweza ikapunguza nguvu zako za kiume. Tutazungumza kwa ufupi namna gani vitu vinaweza kuathiri nguvu zako za kiume, lakini mwishoni tuangalia namna unavyoweza ukaepukana na hivi vitu ili ukaendelea kulinda nguvu zako za kiume. Yani iko hivi, ukijikuta umekuwa ukifanya mazoezi, unatumia vyakula kiusahihi, okay? Lakini bado kuna njia mbalimbali ambazo umejaribu kufanya matibabu, lakini hali yako inazidi kubakia vile vile, basi ujue huenda kukawa na kisababishi ambacho kinakuhitaji wewe mwenyewe ukiepuke tu, alafu uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa urudi kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu kati ya visababishi vikubwa ambavyo vinapelekea kupungukiwa kwa nguvu za kiume kwa wanaume wengi ni pamoja na kuwa na yale matatizo ya kisaikolojia au migogoro isiyoisha katika mahusiano. Kwa sababu unapokuwa na migogoro isiyoisha kwenye mahusiano